Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nakushukuru Mungu muumba wa mbingu na dunia. Baba, asante kwa pumuzi, asante kwa uzima, asante kwa kunipatia nguvu. Mimi nakushukuru kwa kunipa tena muda mzuri kama na huu wa mimi tena wa mie kusimama hapa kumazabao ya dunia yote mzima, MAZABAHO YA ULIMWENGU WOTE MZIMA. Pembe ine zote za dunia ziko zinanitizama. Ninashukuru pia bale batu bote benye bako banauza mainite, wanauza mamega kwa kufuatilia tu mahubiri, neno la Mungu. Mungu ubabariki kwenye kunatoka ile franga ya kuuza mainite, ya kuuza mamega kwa ajili ya kufata neno la Mungu. Mungu uwasaidie kabisa, wafungulie baraka, wafungulie mikono, wafungulie kazi ya mikono yao, kwa sababu kesho tena wala kesho yake wapate tena makuta, wapate tena pesa ya kuuza mamega, ya kuuza mainite, wapate kuwa nasikiliza neno la Mungu kumazabao yote ya dunia yote muzima. Watu wengi walienda kwa Yesu Kristo, waliona mambo huko, waliona mambo huko. Watu wengi walienda kwa Yesu, wale wenye walikuwa nyuma ya Yesu waliona mambo mengi sana, waliona vitu vingi sana. Ni kwa sababu gani waliona hivyo vitu? Ni kwa sababu walikuwa wanamfuata Yesu Kristo popote pale kwenye alikuwa anaenda. Njo kwa maana wale watu waliona mambo mengi, wale watu waliona vitu mingi sana, kwa sababu walikuwa pamoja na Yesu Kristo. Na watu wenye wako wanaokoka leo, watu wenye wako wanaogopa mabaya, watu wenye wako wanaogopa zambi, ni kwa sababu wale watu wako wanaingia kumitandao, wanakutana mahubiri. Kuna mahubiri yenye inagusa mioyo yao, na ile mahubiri yenye inagusa mioyo yao, inagusa roho yao, lazima waokoke. Yesu alikuwa anatembea, alifanya vitu mingi sana vya ajabu. Aliponesha vipofu, aliponyesha viwete, wagonjwa walipona, alifufua wafu, akaroa samaki mchana kutwa hivi. Oro samaki haikuwake napatikana mchana, lakini Yesu yeye aliroa samaki, alivua samaki mchana kutwa. Ile yote ilikuwa ni mambo mengi, ni mambo makuu yenye Yesu alifanya. Na alikuwa anafanya hivyo vitu, hakukuwa na haya, hakukuwa naogopa chochote kile. Kama kisa ananiambia kukitabu cha Mathayo, Mathayo 10:32, 33, ananiambia hivi kusema, ukanisikia haya na mimi pia nitakusikia haya mbele ya Baba yangu. Ukanikana mbele ya mataifa na mimi pia nitakukana mbele ya Baba yangu. Inamaanisha kusema hivi, Yesu Kristo mwenyewe anapana vipaji, anapana makarama, lakini bale batu wenye alipatia zile makarama wanasikia haya, wanakana Yesu bila kujua. Unamkana Yesu bila kujua juu ya nini? Kwa sababu ya nini? Unamkana kwa sababu alikupa karama, alikupa kipaji. Sasa wewe mwenyewe kipaji alikupatia, wewe mwenyewe karama alikupatia, hauitumikishe hayo. Unaingia mu mambo yako tu yenye wewe unajua. Me ile karama yenye Yesu Kristo alikupatia, wewe unaikatala, unaizarau. Karama ziko tofauti.
Na kwa sababu karama ziko tofauti, njoo nakutana huyu ni mpiga kidari, njoo nakutana huyu ni mpiga ngoma, njoo nakutana huyu ni pasteur, njoo nakutana huyu ni mwinjilisti, njoo nakutana huyu ni mwombaji, njoo nakutana huyu ni mwimbaji, njoo nakutana huyu anachunga Sunday school, njoo nakutana huyu ni mlinda amani. Ile yote ni makarama yenye Mungu alipatia banadamu waitumikishe. Sasa wewe na mie, kama ulipewa ile karama hautumikishe hayo, ndugu yangu, siku moja Yesu Kristo mwenyewe atakusomea maandiko. Hii maandiko ya Mathayo 10:32 na 33, ataikusomea pale, atakwambia usiseme kama mie sikukwambiaka, nilikwambiaka. Na kwa kweli ukisoma ile maandiko pale inasema hivyo wazi. Sasa kama wewe ulipewa ile karama, ndugu yangu, tumikisha karama yenyewe, muda ingaliki, muda ingaliki ya kutumikisha hiyo karama. Yesu yeye alitumikisha karama yake, karama ilitumikishiwa na watu waliona kweli Yesu anatumikisha nini karama yake. Na maji alishimamisha, mawimbi ilikuwa wuu, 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 lakini yeye Yesu Kristo alishimamisha ile mawimbi. Ile yote ni nini? Ni karama tu. Kila mtu iko na karama yenye Mungu alimupatia. Kwa kweli tumikisha karama yenye Mungu alikupatia. Usijione kusema seme amie hii karama yenye alinipatia haina maana, asijali. Unapaswa itumikishe kwa sababu ni yako yenye Mungu alikutia ndani, uokoe amo binadamu. Mungu anakupitia amo weye, anakupitia amo kwa sababu ile karama yenye anakupatia uokoe amo binadamu. Lakini sie watu wa leo sasa hatujali tena na hiyo karama. Unaweza pewa karama kisha unasema mimi sijali, sifanye. Unaanza fanya nini? Unaanza fanya mambo yako. Huyo siku moja, ndugu yangu, utaulizwa na Yesu Kristo, karama yenyewe nilikupatia ulifanya nini duniani kwa watoto wa Mungu? Utaanza kuangalia huku na kule, unaanza jiuliza niseme nini hapa na niache nini hapa. Atakusomea maandiko, atakuletea maandiko yenyewe inaongea pale, ukinikana mbele ya mataifa na mimi nitakukana mbele ya Baba yangu. Ukinikiri mbele ya watu na mimi pia nitasema Baba, huyu ni mwanangu, hakunisikia haya, hakunikana mbele ya watu, mwache avike taji la uzima. Kwa sababu kama weye haukatale Yesu Kristo, haumuseme mubaya, lazima uko tayari pia na zambi yenyewe ulifanya na makosa yenyewe ulifanya, uko tayari weye kusema Mungu unisamee kwa hili kosa. Kwa sababu ya nini? Unakubali kwanza uwito yenyewe Yesu Kristo alikuita amo. Lakini kama haukubali uwito kwa kweli, utakuwa unaona kama kila kitu kyote si ni kawaida, si ni kawaida. Kumbe wewe mwenyewe pia unajigandamiza, unajigandamiza. Kisha siku moja Yesu Kristo anakuuliza, hiyo karama nilikupa ulitia wapi wala ulipatia nani? Acha nikwambie ndugu yangu, wewe uko unanitizama hapa, kama uko na karama yeyote ile, nilizisabia karama yeyote wala kipaji yeyote ile, itumikishe ungaliki na muda. Hautangoya uende kwa Mungu njo uanze tumikisha karama ya kwako. Hapana, tumikisha karama yenye Mungu alikupatia, tumikisha hayo ukingaliki na muda. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nafikia muda ya hii mahubiri. Mungu awabariki kwa mwe bote benye muko mna nitizama ndani ya hii MAZABAHO YA DUNIA YOTE MUZIMA. Mungu awabariki kwa kweli. Muko mnapoteza mamega zenu kwa kufuatilia mahubiri ya mtandao wote muzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Namaliza Mahubiri yetu ya leo. Acha nishukuru Mungu. Ninakushukuru Mungu, Muumba wa mbingu na nchi. Baba, nasema asante kwa maana ulikuwa pamoja na mimi muda wote, saa yote ambaye nilisimama hapa kwa MAZABAHO YA DUNIA YOTE MUZIMA, niko nalisha watoto yako neno la uzima. Ninasema asante kwa jina la Yesu Kristo, amen.